Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Agosti 13 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Katika matangazo yetu ya mapema asubuhi ya leo tunazungumzia kuhusu hali ya wasiwasi iliyotanda katika mji wa Bukavu, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, mji ambao unamilikiwa na wapiganaji wa M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC. Risasi zilisikika nyingi sana katika maeneo mbalimbali ya mji huo, isifahamike nini kilichotokea, lakini muda mchache baadaye, yaani baada ya risasi, kukasikika tangazo lililosambazwa na wazalendo hapa na pale, na audio hiyo ya wazalendo ilitakiwa kuwafikia kila mmoja anayeishi sehemu zote ambazo zinamilikiwa na wapiganaji wa M23 AFC kama vile RDF. Tangazo lenyewe linasemaje? Na kuomba waandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kabla tuendelee na kuomba wewe ambaye hauja subscribe, huu ni muda wako. Tafadhali usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kupartage, yaani kushare haya kwa wengine, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako kwetu na itatupelekea sisi kuja kwa kishindo zaidi kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogo. Na ukisubscribe bila shaka utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza watakuwa wakipata habari zetu mapema. Hivi na kuomba usikose kufanya hivyo. Na bila kupoteza muda, kabla tuendelee, fahamu kwamba risasi zilisikika nyingi sana katika mji wa Bukavu mwanzo wa usiku wa Jumanne tarehe 12 Agosti kuamkia Jumatatu leo ya tarehe Agosti 13. Nini kilichotokea? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, habari tulizo nazo ni kwamba kulikuwa utata mkali katika mji wa Bukavu mchana wa Jumanne ilipofika au ilipoenea saa 12 za jioni unusu hadi saa 1 unusu, risasi zililia nyingi sana katika maeneo ya mji huo, haswa sehemu za Panzi, Mulengeza, Kadharo, kwa Maria Kachelewa, sehemu za Essence na pembezoni zake, yaani pembezoni mwake, kumradhi. Habari tulizo nazo kwa sasa zasema kwamba kundi la wapiganaji wazalendo waliokuwa wakipiga doria walikutana na kundi lingine la wapiganaji wa M23 ambao kwa duru lao walikuwa pia wakipiga doria, na walipokutana hapo ikawa sasa kurushiana risasi, nazo risasi zikanyesha kabisa kama mvua. Risasi zilitokota sehemu zote nilizotajwa hapo, na mji wa Bukavu ukasikika risasi karibia kona zote za mji huo. Lakini baada ya utulivu na risasi kukoma, kulisambazwa kwenye mitandao ya kijamii audio ambayo ilitoka ni kwa wazalendo, hali ambayo hadi sasa ijulikani. Je, kuna sehemu ambazo wazalendo wapo au hapana? Na kuna habari zinazosema pia, fununu zinazosema kwamba huenda wazalendo waliingia tena wakaondoka zao. Kwa sasa ni vigumu kujua bayana au Kuna Nini News haikufanyikiwa kujua na kupata uhalisi wa mambo mapema leo hii ili kufahamu kilichoendelea. Lakini acha nikupe muda wa kusikiliza audio iliyosambazwa baada ya risasi nyingi zilizopiga usiku katika maeneo hayo au sehemu hizo ambazo nimekutajia. Hebu tega sikio, fata kwa makini tangu mwanzo wa audio hadi mwisho. Nakumbusha hapa kwamba audio yenyewe ilikutumwa kwa niaba ya wazalendo, licha ya kwamba mwenyewe aliyetuma hakujitambulisha, na hali hii ikaleta wasiwasi mkubwa katika mji wa Bukavu. Basi tutege sikio sote kusikiliza audio hii.
Leo tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 mida ya saa 2 na dakika 16 za usiku. Pelelo TV inaongea siku ya leo, sambaza voice hii kwa watu wengine, ujumbe kutoka kwa wazalendo ambao sasa hivi wameamka na kushughulikia situation ya vile ya Bukavu na Goma kufatana na vita ambavyo waasi wa M23 M23 inaendelea kushikilia maeneo hayo na raia kuendelea kuteseka, na hivyo situation inakuwa ni mbaya au hali inakuwa ni mbaya zaidi kwa raia na kuanza kuchoka pamoja na wazalendo na kuanza kuzungumzia wazalendo vibaya. Basi ujumbe huu wafikie wakaaji wote wa Bukavu na sehemu zingine zinazoshikiliwa na waasi wa M23. Ni pole na onyo zaidi kutoka kwa wazalendo. Ndugu zangu, mlituhitaji sana tena sana tena sana zaidi ya sana tuingie Bukavu kwa kufatana na hali inayoendelea na waasi wa M23 wanaendelea kutesa raia na kunyanyasa mali za raia. Na hivyo wazalendo walikuwa na mbinu nyingi za kufanya, na tayari tumeshakuwa macho na muda huu tumeamka kwa sababu ya kugomboa Bukavu na Goma na sehemu zingine. Ndugu zangu, sambaza voice hii kwa watu wengine. Yeyote tutakayeona zaidi anachukua video au anachukua picha sehemu ya wazalendo wanapopatikana. Tunarudilia kwa sababu leo ndo mada ilikuwa zaidi, ijapokuwa tumechelewa na baadhi ya wengine wameshasambaza, lakini hii imetoka zaidi kwa wazalendo ambao wanapatikana kwenye fro ya Luvungi, na tunaizungumzia kiundani kabisa. Yeyote yule ambaye atakayesambaza audio, anayesambaza video, anayesambaza picha sehemu panapopatikana wazalendo, kwa hiyo mtu huyo tutamchukua ni adui mkubwa, ijapokuwa hakukuwa na nia mbaya, kwa sababu tumekuja kugundua sehemu zote tulipofinyaga siku ya leo wakati tulikuwa Bukavu na mpaka sasa hivi tunaendelea kuwa Bukavu, au maadui walipafinyaga pia nao, na hivyo ilikuwa ni vuta ni kuvute, kwa sababu ijapokuwa milio ya risasi haikusikika, lakini nawahakikishia kuwa moto utawaka na moto utaendelea kuwaka na kuangamiza adui ili atoke katika mji wa Bukavu kwanza, sehemu tunapopatikana na sehemu tunapoendelea kushikilia zaidi kama tulivyowataarifu kwenye voice zetu za hapo nyuma. Tunatoa pole na onyo na angalisho kubwa kwa yeyote yule ambaye atakayekamata video. Mlitulilia tuje Bukavu, mlizungumza tuje Bukavu, tugomboe Bukavu, na hatukusikia kile ambacho kimeendelewa kuzungumza na serikali ya Kongo, na hivyo tumechukua maamuzi yetu kwa sababu serikali ya Kongo haikusikia kile ambacho tulikuwa tunaomba, hawakutusikiliza na hawakufata sheria zetu, na hivyo sasa tunatamka kwa waraia wote, kaeni nyumbani, baki na simu yako nyumbani, kwa sababu tulipokuwa tukifuatilia video nyingi hamkukuwa mnatupatia video sehemu panapopatikana maadui. M23 ikipita utasikia mlikuwa mnaongea, tunasikia uoga wa kukamata video, maana wenda labda wanaweza wakaninyang'anya simu yangu, wenda wanaweza wakafanya hivi. Lakini leo kwa sababu wazalendo wanaingia moja kwa moja, mnaanza kukamata mavideo na kuzisambaza kwenye mitandao. Tunawapatia pole na onyo, atakayeshikwa asilaumu. Sasa hivi wazalendo wanakuwa na meno nje, yeyote yule ambaye atakayefanya hivyo tayari ataliwa na atauawa bure, na mwishowe anakuja kupoteza familia yake, na tunaangamiza familia nzima. Hiyo itakuwa ni jambo ambalo tutakwenda kulishikilia kwa sababu hamkusikia na hatutaki kujulikana mambo yetu ambayo tunakwenda kuyafanya. Tunawaomba sana ndugu zetu, sambaza voice hii kwa watu wengine, kwa watu wa Bukavu, wajichunge, wajichunge, wajichunge. Hatutaki watu wa shangilia shangilia wakati sehemu tutakuwa tunashika maeneo fulani mnashangilia, kwa sababu operation hii ni kubwa ya kugomboa Bukavu na inahitaji amani na usalama kwa upande wa wazalendo ili watimize malengo yao na mipango yao vizuri zaidi kama inavyopangiliwa. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wa Bukavu, dada, baba, mama, kaka, kijana, mtoto, kaa nyumbani, zima simu yako, anza kuongea na ndugu zako na ripoti za ndugu zako kuliko kuanza kufilme au kuchukua maimage sehemu inapopatikana wazalendo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Natumaini yeyote atakayesikia voice hii atamsambazia mwingine. Hii ni onyo, onyo na pole na tahadhari zaidi kwa watu wa Bukavu na sehemu zingine zinazoshikiliwa na waasi wa M23, na mpaka tutakapofika Goma iwe imeshikwa na imegombolewa Kwa usalama na amani na raia, ili tuwe tunafanya mitingi yetu na kuzungumza na raia pindi tutakuwa tunawajulisha kuwa tayari tuko Bukavu na tunahitaji tuongee na raia wa Bukavu, tayari tuko Goma, tunahitaji tuongee na raia wa Goma, tayari tuko fasi fulani, tunahitaji tuongee na raia wa hiyo fasi. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba hatua hii ni kusonga mbele na hakuna kurudi nyuma, na watakaotuma sisi turudi nyuma ni raia, kwa sababu tayari mtakuwa muda wa kujiuisha wenyewe, na hapo ndipo itakuwa ni vigumu sana sisi kuendelea, kwa sababu tayari mtakuwa mnatuangamiza sisi wazalendo na mnaangamiza na raia ambao tayari walishaanza kushangilia au kushangilia wazalendo wakati wanaingia. Asanteni, aliye na sikio asikie na asambazie mwingine.
Kama mnavyotoka kusikiliza audio hiyo, ndiyo hali ambayo ilipelekea wasiwasi mkubwa katika mji wa Bukavu hiyo jana siku ya Jumanne usiku kuamkia leo. Bado hatujafanyikiwa kupata matukio ya baada ya hayo, na vile usiku umekucha hakujapata habari zilizo za zaidi au zilizo za ziada, na endapo tutazipata hatuna budi kukupa yale ambayo yaliendelea na hali iliyoko kwa sasa. Kufikia hapo sina cha ziada na kutakia wewe mtazamaji, msikilizaji kuwa chonjo haswa kuitegea sikio channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Basi nakutakia kila laheri, nikikushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.